Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta aliyekiri kutozingatia mwongozo wa katiba mpya katika kuandaa bajeti ya serikali anayotarajia kusoma wiki ijayo, alionekana mnyenyekevu na kusihi bunge kuipitisha bila ya kukwaza na misingi ya katiba mpya, akisema kwamba taifa lipo katika mpito kutoka katiba ya awali hadi katiba mpya.
We stand guided as far as we were concerned, operating under our own understanding that this particular clause has been suspended. The eighth still stands. However, Parliament in its wisdom is free. The budget is not the speech. The budget are these documents. So whether I stand on the floor of Parliament to read a budget or not read a budget, here is the budget, ladies and gentlemen. You can begin the interrogation of the budget. The process has started.
Kuna tatizo la kikatiba hapo.
Cha kushangaza ni kwamba licha ya kuonekana kuomba msamaha, Uhuru alitonesha kidonda kwa kusema kuwa kusomwa kwa bajeti ni hafla tu, na hata iwapo bunge halitamsamehe na kupitisha bajeti hiyo, shughuli za serikali hazitakwama.
The speech itself is nothing more than a mere highlight of what is contained in these documents.
The statement which the minister reads in Parliament is more to articulate broadly the policy direction in the context of the programs which are already embedded in these estimates.
Licha kuwa bayana kuwa Uhuru hakuzingatia katiba mpya katika kuandaa bajeti, ambapo anahitajika kisheria kuwasilisha bungeni makadirio ya bajeti atakayosoma miezi miwili kabla ya kuisoma rasmi bungeni, makadirio ambayo amewasilisha leo bungeni, hivyo basi kumaanisha kisheria anastahili kusoma bajeti mwezi Agosti. Uhuru alisema kinachojitokeza wakati huu kama kisingizio cha kumzuia kusoma bajeti ni siasa duni.
Na hata sasa twasema tumemaliza upande wetu, bunge sasa itaenda ifanye upande wao, na hata hawa pia tunawauliza kwa heshima wajaribu pia wasimalize kazi yao mwisho wa Disemba.
Licha ya yote hayo, kwa mujibu wa Uhuru Kenyatta, bajeti ya mwaka huu ya kima cha shilingi trilioni 1.155 itatilia mkazo sekta za elimu, uhifadhi wa maji, vijana, chakula, huku masuala ya katiba na kuwapa makao wakimbizi ndani kwa ndani miongoni mwa sekta nyingine muhimu zikitengewa shilingi bilioni 38.191 kama njia moja ya kuafikia malengo yake. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.